Kuna kosa moja kubwa ambalo linaua skripti nyingi kabla hata hazijafika mwisho. Waandishi wengi wanaandika watu wanaopata wanachotaka kirahisi sana. Bahati mbaya sana, hiyo sio story. Hiyo ni fantasy tu isiyokuwa na maana. Stori nzuri huanza pale ambapo kitu unachotaka kinapigwa vita. Leo tutaangalia injini ya drama, mgogoro. Mgogoro si ugomvi tu. Huyu kampiga yule, huyu kamtukana yule, huyu kamchoma kisu yule. Mgogoro ni pale ambapo kitu unachotaka kinapigwa vita. Mgogoro ni kitu chochote kinachokuzuia wewe kupata unachokitaka. Kwa hivyo unaweza kusema mgogoro ni sawasawa na kitu unachotaka kikipingana na kile kinachokuzuia kukipata unachotaka. Hapo ndipo panazalisha mgogoro. Kama hakuna kikwazo, hakuna story. Kwa nini sasa mgogoro ndio unaotengeneza story? Mgogoro unatengeneza story kwa sababu muhusika anataka kitu fulani. Muhusika ana matamanio, ana desire, lakini dunia haimruhusu kukipata. Na hapa ndipo tunapoanza kumwangalia. Je, atawezaje? Audience hawakuja kumwangalia mtu anayefanikiwa. Wamekuja kumwangalia mtu anavyopambana kufanikiwa. Aina za mgogoro. Kuna aina kuu tatu za migogoro katika storytelling. Ukiwa unaandaa stori yako, ukawa ukijua kwamba kuna aina kuu tatu za migogoro. Aina ya kwanza ya mgogoro ni external conflict, migogoro ya nje. Unataka kwenda mjini na huna nauli. Kukosa nauli ni mgogoro wa nje. Aina ya pili ya mgogoro ni migogoro ya ndani yako wewe. Una hofu, una mashaka, una tamaa au unajisikia hatia. Hivi vitu huwa vinakuzuia wewe kupata unachokitaka. Unataka kuwa mwanamuziki, lakini ndani yako kuna nafsi inayokuambia kwamba utaweza, utakuwa wewe, inakutia uoga. Kwa hiyo wewe unatakiwa ku overcome huo mgogoro wa ndani kufikia kwenye lengo lako. Aina ya tatu ya mgogoro ni mgogoro ya kijamii, social conflict. Jamii ni kama inasahihisha. Migogoro ya kijamii ni kama ili linalolifanya, je, jamii itafurahishwa nalo? Unataka kufanya jambo fulani lakini still unajiuliza, je, watu watanionaje? Anataka kuwa mwanamuziki, jamii inauchukuliaje career ya kuwa mwanamuziki? Je, familia yake inauchukuliaje muziki? Stori nzuri ni pale ambapo migogoro yote ya aina tatu inapokutana kwa wakati huu mmoja. Hapo ndipo stori nzuri inapoanza kutembea. Mfano halisi, practical breakdown. Mhusika wetu ni kijana bodaboda. Anataka nini? Anataka kuwa mwanamuziki. Mkumbuke mhusika wetu wa episode 1. Je, vikwazo vyake ni vipi? Mgogoro wake ni upi? Hana pesa, hiyo ni external conflict. Anaogopa kushindwa, hiyo ni internal conflict. Familia inampa pressure ili afanye kazi haraka kuleta kipato, hiyo ni social conflict. Na hii sio story tena, bali ni vita.
Jiulize kitu kimoja. Kama ukitoa mgogoro katika stori yako, je, stori yako inabakia kuwa na maana? Kama jibu ni ndio, basi ndugu mwandishi, huna stori. Darasa letu ni lazima ushiriki. Fanya exercise ifuatayo. Chukua muhusika wako uliomwandika wa episode ya kwanza, andika desire yake, kisha andika mambo makuu matatu yanayomzuia: mgogoro wa nje, external conflict, mgogoro wa ndani, internal conflict, pamoja na migogoro ya kijamii. Kisha andika sentensi moja: hii ndiyo vita ya stori yangu. Stori si kuhusu watu wanaopata wanachotaka. Stori ni kuhusu watu wanaopigana kupata wanachokitaka. Kama hakuna vita, hakuna stori, hakuna filamu.